Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kwa dakika hizi chache niweze na mimi kutoa mchango wangu katika mabadiliko haya namba 6 ya sheria yaliyoletwa kwenye bunge letu tukufu. Mheshimiwa Spika, mimi yangu leo ni mawili ambayo ningependa kufafanua baada ya hotuba ya kambi rasmi ya upinzani. Mheshimiwa Spika, ningependa kushauri serikali katika mabadiliko yaliyoleta katika sheria ya EWURA kifungu cha 6, mabadiliko yale wafute kifungu cha 3 ambacho kinasema kwamba mtu anaposhindwa kulipa deni la kosa ambalo limefifilishwa, basi mamlaka ya EWURA ina uwezo wa kumtoza riba. Mheshimiwa Spika, lengo la kufifilisha kosa, na wameeleza vizuri kwenye madhumuni ya mswada huu kwamba wanafifilisha kwanza ni kuokoa muda wa kupeleka kesi mahakamani, lakini pili ni kuruhusu biashara ziweze kuendelea. Na mtu huyu ameshakiri kwamba ni kweli amefanya kosa na akakubaliwa kulipa nusu ya deni ambalo angeweza kulipa akienda mahakamani. Sasa katika mazingira ya kawaida ya kibiashara, tuseme EWURA inadili na watu wanaofanya kazi kwenye vituo vya mamiliki wa vituo vya mafuta na maeneo ya namna hiyo. Kama ameshindwa kulipa deni, ukimtoza riba, hajakataa kulipa, ukimtoza riba, tafsiri yake unamuongezea kwenye deni lile la msingi. Na Mheshimiwa Spika, kwa kufanya hivyo tunafahamu wote mazingira ya kibiashara Tanzania yalivyo sasa hivi. Wakati mwingine biashara haziendi vizuri, wakati mwingine mtu anakuwa amekwama kwa sababu watu wanaohusika na biashara zinazohusiana na EWURA wengi wana mikopo benki. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kushindwa kulipa kwa sababu ya kibiashara. Kumtoza deni, kumtoza riba mtu huyu ni kumwongezea mzigo juu ya mzigo ambao tayari amekiri. Kwa hiyo naishauri serikali isimtoze riba mtu ambaye amekiri kosa lake, amekubali kulipa, lakini ameshindwa kulipa. Badala yake wanazo nafasi mbili za kufanya. Kwanza, wanaweza kukaa mezani na kuzungumza naye namna bora ya kumsaidia aweze kulipa deni hilo. Na hii alifanya Mheshimiwa Mpango wakati wa wasilisho lake la Wizara ya Fedha kwenye bajeti iliyopita. Akawasamee watu akawaongezea muda watu ambao walikuwa wanadaiwa madeni na TRA ya kikodi na ambao walikubali. Kwa nini tusifanye hivyo kwa watu ambao makosa yao yamefifilishwa? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ili kuonesha kwamba wao sio washtaki, wao sio waamuzi na wao ndio kila kitu, wanaweza kupeleka jambo hili mahakamani kama inavyoelezwa kwenye kifungu kidogo cha 4 kilicholetwa kwenye marekebisho ya mswada bila kumtoza riba mfanyabiashara huyu. Kwa hiyo kama ameshindwa kulipa na serikali wameshindwa kuafikiana, basi kesi hiyo ipelekwe mahakamani, ikaamuliwe mahakamani na mtu yule aweze kulipa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo niongeze pia katika kifungu kinachohusiana na vivuko vya feri. Katika mabadiliko clause number 18 ya mswada huu wa marekebisho, wanasema kwamba kwenye kifungu kidogo cha 3, mtu yoyote atakayeingilia shughuli za kivuko, shughuli zozote zile, atakayefanya shughuli ambazo zitaingilia kivuko, basi atatakiwa kulipa faini ya shilingi 50,000 mpaka milioni 10, nimeona kwenye mabadiliko ya serikali, au kuweza kufungwa miezi 6 au vyote kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa jumla sana kwenye kifungu hiki na tuliwashauri vizuri sana kwenye kamati waeleze hizo shughuli za kwenye vivuko wanazosema zitaingilia kivuko, shughuli za binadamu ni zipi? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, nimesema vizuri kwenye hotuba yetu kwamba unaposema shughuli za kibinadamu zitakazoingilia shughuli za kivuko zipo tofauti na zinatofautiana kwa madhara. Leo huwezi kusema unamtoza mtu aliyeingilia shughuli za kivuko, kwa mfano pale kivuko cha Kigamboni Dar es Salaam, kwa sababu ameogelea, basi unamtoza shilingi milioni 10 kwa mfano, kwa sababu kiwango cha ukomo ni milioni 10. Na Mheshimiwa Spika, wakati mwingine kuna watu kweli nakubali wanafanya makosa makubwa kama uvuvi wa kutumia nyavu ambao unaweza ukaharibu kabisa feri yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niseme moja kati ya jambo ambalo linawapa wakati mgumu wa tafsiri wa sheria kwa maana ya mahakama ni kuelewa dhamira ya bunge. Na ninasema hayo kwa sababu sisi leo tutapita, hii sheria inabaki inaishi.
Tutawapa changamoto kubwa watakaokuja mbele yetu kuelewa kwamba tulitoa shilingi 500,000 mpaka milioni 10 kwa sababu tulikuwa tunawaangalia watu ambao labda wanaweza wakaharibu kabisa kivuko. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaishauri serikali ije na jedwali linaweza lisikave kila kitu, lakini angalau lionyeshe msingi wa faini yake inayotolewa katika kifungu hiki, na ile itasaidia kupunguza watu ambao wanafanya makosa madogo kutozwa faini kubwa au wanaofanya makosa makubwa kutozwa faini ndogo. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja katika sheria ya utumishi wa umma. Sheria ya utumishi wa umma imempa nafasi Chief Secretary ya kusamehe condition zote ambazo zinaweza kumsababishia mtu ashindwe kulipa mafao yake. Najaribu tafsiri kwa Kiswahili Mheshimiwa Spika ili niweze kueleweka, lakini kifungu kiko very clear. Sasa Mheshimiwa Spika, mwaka jana tumetunga sheria hapa ya Social Security ile ambayo iko maarufu kama sheria ya kokotoo. Tukatunga na tukampa waziri mwenye dhamana mamlaka. Tukatoka hapo kuna bodi ambayo inahusika na pensheni na mafao ya kustaafu. Sasa Mheshimiwa Spika, leo tukisema tunatoa mamlaka ya bodi ambayo bodi haiongozwi na mtu mmoja, tunatoa mamlaka ya waziri, leo tunachukua nafasi ile tunampa Chief Secretary. Chief Secretary kwa Kiswahili tuaje bwana? Tunampa katibu mkuu kiongozi, asante. Tunampa katibu mkuu kiongozi peke yake mamlaka ya kusamehe mazingira yoyote, na imeandikwa kwenye act, mazingira yote ambayo yanaweza kufanya mtu asilipe pensheni yake. Mheshimiwa Spika, hii sheria inayotungwa leo inakinzana na sheria ambayo tulitunga mwaka jana. Kwa hiyo niombe serikali iweze kuharmonize sheria hizi mbili kwa kuweka ama kurudisha mamlaka kwa bodi ambayo iko chini ya sheria ya mifuko ya jamii ya mwaka namba 2 ya mwaka 2018, irudishe mamlaka hayo na kwa minister. Na sheria ile imetungwa imeeleza bayana namna mamlaka haya yanavyogawanywa. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa sheria ya ongezeko la thamani VAT. Sheria hii serikali kwa kweli imefanya vizuri kuondoa kodi kwenye miradi yote, pesa za miradi yote ambayo inahusisha serikali. Na hii wamesema vizuri kwamba inasaidia kuongeza kasi ya miradi ya maendeleo. Sasa Mheshimiwa Spika, nikuombe na niombe serikali ione haja ya kufanya hivyo hivyo kwa dhamira hiyo hiyo ya ku speed up miradi ya maendeleo kwa private sectors. Na niseme najua hofu ya serikali ni kwamba private sectors au watu wanaweza kutumia vibaya nafasi hii kujinufaisha wenyewe. Lakini Mheshimiwa Spika, juu ya kifungu kile mwanzoni wanasema in consultation with the minister, tena lazima ridhaa hiyo iwe published kwenye gazette, government gazette. Ile tu pekee inatosha kulinda watu wasitumie vibaya madaraka haya ya kutozwa kodi kwa vitu ambavyo wameingiza ndani ya nchi kwa ajili ya maendeleo au manufaa ya umma. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, kwenye bunge lako tukufu wapo wabunge ambao wanapewa vitu na wahisani na marafiki zao mbalimbali. Kuna watu wanaleta zile baiskeli za walemavu. Kuna watu wanaleta pedi za kike wanapewa na makampuni huko nje. Basi hii iwe ni fursa kwao kuweza kuomba ridhaa ya waziri wapate msamaha wa kikodi ili waweze kufikisha huduma kwa wananchi. Nchi hii ni yetu sote Mheshimiwa Spika, na tunaijenga wote kwa umoja wetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kufafanua hayo, niombe sana serikali. Ni mengi tumerekebisha kwenye kamati, lakini bado tunayo nafasi ya kubadilisha zaidi. Yawezekana kwamba mazingira kawa ni magumu hasa kwenye swala la VAT. Lakini Mheshimiwa Spika, dhamira ile ile ikitumika na njia ile ile ikitumika kuboresha misamaha katika miradi ya maendeleo kwenye jamii, bunge lako ni taasisi, wabunge wako wana uwezo mkubwa wa kuweza kupata misaada kwa ajili ya kuwasaidia watu mbalimbali katika nchi hii. Hii itumike kama fursa na VAT iondolewe katika miradi au katika misaada ambao wabunge wanapata, katika misaada ambayo makanisa wanapata, katika misaada ambayo private sector wanapata kwa ajili ya kusaidia na kusaidia kusukuma gurudumu hili la maendeleo katika nchi yetu. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru sana. Asante sana.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.